Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Leo hii tuko maeneo ya Leganga mkoani Arusha, huku ni Arumeru, pembezoni kidogo mwa jiji la Arusha. Na kikubwa kilichotuleta hapa sio kula hii miogo ambayo tunakula hapa, hapana. Tuko kwenye kijiwe cha msanii Dope mwenye kipaji cha tofauti kikubwa kizuri ambacho kama Global TV tumeona kuna haja ya kumshika mkono kwa kumuonyesha kwa watu wenye uwezo wa kumsapoti wafanye hivyo, kwa kuwa bado anajitafuta. Hapa anatueleza kwamba yeye ni nani, mzaliwa wa wapi, na hapa maeneo ya Leganga anafanya shughuli gani.
Kwa majina sahihi kabisa kutoka kwa wazazi wangu walionifyatua wakanileta hapa duniani. Majina yangu mimi ni Shahali Shafi Maftaha. Ndo majina yangu. Lakini jina langu la usanii najiita Big Dope. Balaa lingine tena.
Big Dope bala jingine tena, ili upate sababu ya kuendelea kumsikiliza, kwanza atuonyeshe uwezo wake. Unaweza ukafanya au hadi umeze kwanza uwe sawa.
Mimi niko sawa, si unajua msanii yani anaga ile chai hata ukikurupushwa hey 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 unakurupuka tu.
Twenzetu.
Ya, nashangaa unanikatikia sana. Sitaki leo bana maana ulinikatikia jana. Uogopi jua unavyonikatikia mchana hivi uchoki kuzingua unavyonikatikia sana. Hivi kwa nini unakatika katika lakini hii ni wiki ya sita unakatika na mimi. Nipata shika ukikatika kazini. Hadi ofisi zimefungwa ulikatika ya nini? Ninashangaa siku hizi sio nyumbani unakatika hadi ba. Umekuwa gumzo wendo bari ya mtaa. Hebu katika hata bungeni ukiweza kwa lisaa. Unamtesa mwananchi au katiki serikalini. Nashangaa unanikatikia mimi. Bafuni kanikatikia mimi. Chumbani kanikatikia mimi. Cheki leo kanisani umenikatikia mimi. Umeme umenikatikia mimi. Bafuni kanikatikia mimi. Chumbani kanikatikia mimi. Cheki leo kanisani umenikatikia mimi. Naangalia movie wewe katika ni Big Dope mwanafunzi acha katika mimi nisome. Compressor imefeli acha katika mimi nipone. Yani pata shika juzi ulikatika ili mimi nisione. Nasikia siku hizi wewe unauzika kwa mgao, kwa maskini ukakatika mazimba ukalala nao. Walio nazo wanakupata kila saa. Yani umekuwa gumzo wewe ndo habari ya mtaa.
Anaitwa Dope. Hapa tulipo ni sehemu anayofanyia kazi. Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi hapa hivi ni kama hivi na pika pika miogo na kaanga na napika pika kamsosi kamchana hivi ili watu wasiumwe minyoo. Si unajua mama ntilie hapa ni wachache.
Kwa ni kama mama ntilie.
Mimi ni mama ntilie ni short iko hivyo yani.
Kiasili wewe ni mzaliwa wa wapi?
Kiasili yani mimi ni mzaliwa hapo hapo Dar es Salaam hapo. Ila nimekulia kulia sana na penyewe Mwanza Mwanza hapo. Alafu nikaja nikamalizia huku Chugastiani.
Na pigo zako zina onyesha kama tomboy fulani hivi, kama mwanaume fulani hivi, lakini wewe ni binti. Kwa nini umeamua kujiweka hivyo?
Si unajua bana yani kuna kitu fulani hivi bwana. Sio paka wote tufanane. Sio paka wote tufanane. Sio paka wote tufanane. Yaani hiyo hakikia. Sio paka wote tufanane. Eti kisa huyu amevaa sketi ile na mimi nivae sketi ile. Umeona? Au sio paka huyu anapika wali nyama na mimi nipike wali nyama. Kwa hiyo mimi nimeamua nitoke hivyo kipeke yangu peke yangu ili hata sija hata nikwambieje, mimi nimeishia hapo. Ila kauli yangu sio paka wote tufanane.
Unataka kujitofautisha hivi.
Kujitofautisha kidogo. Hata ukipita barabarani yani inajulikana, Dope yule kapita, Big Dope yule kapita. So nimepita pale sasa, kwanza hata watu wa kiume watasema Ashura huyo kapita.
Tafsiri ya neno Big Dope kwako ni nini hadi ukaamua kujiita aka kama jina la kisanii?
Tafsiri yake ni hapa kijiweni ndio nilipewa. Ni ile yani ninavyokuwa nacharuka na biashara. Oh, ile ya shingapi? Sasa unakuta labda mteja mwingine kaja kusimama hapa hivi na amesubiria miogo, mimi nimesharukia mwingine kule, ndo mteja mwingine anakuambia, "Wewe vipi wewe? Wewe big wewe una nini? Mbona ka hivyo?
Dope ni
Wewe Dope nini?" Sawa mwingine anatungia ni sawa hayuko mbali. Yule pale mshikaji yule kule yule pale amekaa pale.
Okay.
Ndo akaniambia wewe big onda wote ujiite Big Dope, Big Dope.
Kwamba sina kubwa.
Kwa dawa kubwa.
Okay, na harakati zako za kufanya mziki umeanza mwaka gani na changamoto zipi ambazo umezipitia hadi kutana na sisi bado haujatoka?
Harakati zangu za kuanza mziki nimeuanza tokea 2000 na kipindi bibi yangu alipofariki. Maana mimi nimelelewa na bibi yangu sana. Unaona? Na alionifanya mpaka ni upende mziki.
Kuna wimbo fulani hivi, yani ile ngoma nilikuwaga nikisikiliza, yani unakuta rohoni huku hivi yani
Ya Tundamani na Spark.
Yani unakuta rohoni huku unakuwa nanyong'onyea, yani nanyong'onyea, yani nanyong'onyea kinyama sana. Ile ngoma ndo ilinifanya na mimi nianze kuupenda mziki sana.
Idea ya unanikatikia mimi ilikuwa ni idea inayohusu nini na kwa nini wakati huu?
Hiyo idea unanikatikia sana ni idea ambayo mtu akisikiliza kwa haraka haraka anaweza kusema labda mimi nimeimba matusi. Lakini kwa mtu akisikiliza kwa umakini zaidi huko ndani atajua kwamba mimi nimeeleza ni umeme. Yani kwamba umeniwakilisha kwamba ni umeme umenikatikia. Na kwa na huu msimu tulivyo hivi ni umeme unasumbua kinyama. Yaani unasumbua, unasumbua. Ndio maana nikaamua nipite nayo tu hiyo hapo hivi.
Kuna wengine wanaweza kuhisi kwamba umebahatisha kwenye hiyo. Hebu gonga chuma nyingine.
Of course mimi nakamata vina kwenye soka nite mbwana Samatta wina kwenye safina nu kamata shishi na vimani juksame kamata china mihao wishido peshisho hao walio expire wape vyao na tungo chafu kama kwapa la suzi wachoteme mate mana nishachia ushuzi mwambieni shishi mimi ni bonge la buzi asilete madharau tamfanya staili ya mbuzi asilete ubisha asilete ujinga ni mfuze maujiko hakuna chandumba wala hakuna tambiko hapo kati chemba kidevu lazima ukae ukubwa mwanaume sio ndevu ila ndonga ijae.
Umewahi kupita kwenye michakato ya kujitafuta ili labda urekodi au umerekodi bado haujafanikiwa watu kuona hichi kipaji, ama ni harakati zipi ambazo umezifanya ambazo unaona umezitendea haki kwenye kuonyesha kipaji chako lakini haujafanikiwa?
Kiufupi bado sijawahi kurekodi kabisa. Yaani hapa ndo najichanga changa nijitafute, yani mimi mwenyewe kwa nguvu zangu ili niende kurekodi. Na ninatamania ni rekodi kabisa, yani hiyo iko wazi kwenye nafsi yangu kabisa, natamani kinyama. Na maana nilikuwa na huyu hapa mshikaji wangu hapa toka asubuhi tunasema tujitafute. Studio iko pale hivi kama vipi hata tukagonge ngoma moja hata na sisi yani tujivunie tu kwamba na sisi tunayo ngoma.
Si ndio? Kabisa. Na ulitamani labda producer gani awe wa kwanza kuona kipaji chako na kufanya naye kazi?
Kwa kweli producer siwezi nikachagua, maana wote ni wakali. Hapo nikichagua nitakuwa ni mimi ni binafsi. Kwa sababu wote ni wakali, ni wakali, ni wakali, ni wabaya. Ni wabaya sana. Sababu nikisema nichague hapo nitakuwa nimekosea.
Sawa, kuna ile ya kuchagua kwa maana ya kwamba wote wanafanya vizuri, lakini kuna wale ambao kwa sasa wanaonekana wanafanya vizuri sana ambao labda wanasema kwa ngoma hii producer fulani angeigusa, iwe kwa yeye kusupport au kwa mtu kusupport kupeleka kwake, unaamini kwamba ungefikia kwenye malengo yako?
Wapo wengi, wapo wengi ila nawajua.
Au wajui hata majina yao?
Sasa mimi nataja kuwajua. Kuna AS to Kiss baby. Alafu kuna LG na kuna Aba na kuna
Kuna haba.
Ayoriza. AS to Kiss ndio huyo zombie. Alafu kuna Mr. T Touch na kuna no, wapo wengi, wewe tuishie tu hapo hapo, wapo wengi.
Watu wengi wanaamini sasa hivi katika lebo kwamba msanii fulani akinishika, akinisimamia naweza nikafanikiwa kutoka. Wewe unaamini kwamba kuna msanii yeyote ukiwa chini yake au akikusapoti ni rahisi wewe kufikia ndoto zako?
Ya, naamini kabisa. Ipo wazi yani, ipo wazi. Naamini kabisa. Najua yeye akionyesha moyo wake wa kunishika mimi, na mimi nitajishikilia hapo ili na mimi nitimize lengo langu na mimi niweze kutoboka.
Nani mfano ambaye yani unaamini nyota yako iko kwake?
Mwanangu wote ni wakali, wote ni wakali. Sasa mimi nikianza kumtaja mmoja hapo nitakuwa nimekosea, wote ni wakali.
Wote ni wakali. Yaani kuna acha issue ya ukali, yani kuna
Wote wanaweza wakanisapoti, wote wanaweza wakanisapoti.
kwa hiyo wachangamkie hii fursa unayoiomba.
Wachangamkie tu hii fursa nayoiomba tu yani, kwa sababu wakinishika mkono tafurahi sana. Kinyama tu yani, ipo wazi.
Na nani ambaye unamtazama wewe kwa upande wa wasichana ambaye anakupa hasira ya wewe kutaka kuwa kama wewe au zaidi ya yeye?
Kwa wasichana mtu ambaye ananipa hasira ni aka kamdada aka ambao kamekuja kasikasi aka. Kanajiita Kafina aka. Aka Kafina aka. Kananisumbua sana kichwani mwangu. Sana. Tukiachana na malapa hawa dada hawa, lakini tukiingia kwenye wale wanaoimba Fina ananisumbua sana Fina.
Anakusumbuaje?
Ile sauti yake bana, yani kama nyoka yuko pangoni lazima yani atoke huko amekurupuka, si unaelewa? Hata Nandy naye Nandy.
Una mind kweli?
Wewe acha tu Nandy. Hao dada ni wabaya sana. Yaani wakiangalia watateka hii dunia hii ya hapa Bongo hapa. Wabaya sana hao.
Kwa moja kati ya collab ambazo unatamani siku moja ufanye na Fina na Nandy, sio?
Fina na Nandy. Hao ndo watu wangu hao yani sana. Yaani hata nikisikiza muziki yao japo sijui jui yani wanasema tunasemaje wanani expect ili na mimi nipate hasira.
Wanakuinspire,
Hivyo hivyo wanani expect, wanani expire huko huko makorokoro yote.
Mwambie Nandy sasa hapa nakutazama.
Oh Nandy Sasa Nandy, fanya fanya banangu maelekezo huku ndugu yako mimi huku nanuka moshi ndugu yangu nitoe huku Nandy. Fanya fanya hata tuje tufanye makolabo huku ndugu yangu Nandy. Nakupenda kinyama ndugu yangu. Sio kukupenda tu ili tufanye hata kolabo mimi na wewe tu yani. Nakuomba niko chini ya miguu yako lakini sikuchungulii. Nakuomba na Dafina fanyeni hivyo basi.
Watoe maelekezo.
Watoe maelekezo. Connection number nitawapa tu au nawapa kabisa 07 68 41 021 5.
Tena
07 68 41 021 5.
Gonga ya mwisho ili waone kwamba hivi zile mbili labda alibahatisha, hebu hii nyingine ikoje?
Gigiri ki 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 gigiri ki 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 gigiri ki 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 japo sipendi makiki kama kuchana na chana yo na bado tazidi kusaka do semeni mujaze kisado mimi nazichanga changa kwa kibubu yo sishindani na vibogo yo akili kichwani mapoyo yo nyinyi watoto wa mama acheni pigo za kidada bakale bakale bagende kusara mantu bobukima sura kama vile kima sili chakula nyumbani chakula na kula kibanda umiza nyinyi watoto wa mama kileta ujinga nitawa umiza takata mtupanga takata takata mtupanga takata mtupanga takata takata mtupanga ye takata mtupanga takata takata mtupanga ye gigiri ki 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 japo sipendi makiki gigiri ki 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 japo sipendi makiki gigi anapika bibichi yalunya nishinda kabechi nikuchana na wembe kapenchi siki pesa kwenye pochi mkuda hapa sitoki mtakula gari kwa tochi sogeni na gusa vidochi.
Kuna kitu mimi nakiona, yani of course tuna marapa wanafanya vizuri sana kina Chemical, kina Rosary, lakini ni kama wewe unataka kutudhihirishia kwamba ni miongoni mwa wanaofanya vizuri lakini hatuwafahamu.
Ipo wazi, siku zote vipaji viko nje, sio kwenye runinga. Huo ni uongo.
Umeshajitafuta kwenye mashindano ya kusaka vipaji na ikawaje huko labda?
Nishajitafuta kwenye mashindano zaidi sana sana ni Bongo Star Search, sijawahi shiriki pengine.
Na unafanya hip hop peke yake?
Hadi kuimba mimi naimba.
Twende. Shughuli iliyotuleta hapa.
Hivi wewe mbona mkorofi, kila nikija geto unanipiga kofi, na vizawadi vyangu vya pipi tofi nimekuletea unanipiga kofi. Ai wewe, wewe mbaya, mai wewe, wewe mbaya, mai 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 mama mai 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 mama ah oh mama mai ma mama mai mama oh mama mai ma mama mai mama. Kuna waliosema kwamba kofi la mpenzi aliumi, mimi nimechoka kupigwa makofi na mangumi, usiku silali nashuka chajabu nafunikwa ngumi, nina mwili wa mapenzi sina mwili wa ngumi, moja kai mbili kai, kimpata wako tu ng'ang'anie ng'ang'anie kama Rose Muhando alivyo ng'ang'ania Yesu. Moja kai mbili kai, kimpata wako tu ng'ang'anie ng'ang'anie kama Rose Muhando alivyo ng'ang'ania Yesu.
Bana, huyo ndo Dope. Kwa yeyote ambaye anaona fursa ya kushika kipaji hichi kukifanya kuwa fedha lakini kutimiza malengo yake, anaweza akawasiliana naye kwa namba za simu ambazo alishazitaja, lakini pia atazitaja kwa muda huu ambapo tunaenda kumalizia kipindi hichi. Lengo ni wale wote ambao wanaona kuna kitu ndani yake waweze kufanya jambo. Mama Ntilie, Dope msanii. Okay, maelekezo kwa mtu yeyote ambaye anaweza akataka kukusupport, iwe studio, iwe lebo, iwe msanii, iwe mtu binafsi, anakupataje na wewe ni mtu wa namna gani? Mtu anaweza kaona hivi akasema haya ni matatizo naenda kuyachukua.
Hamna, mimi namwambia hayo matatizo, namwambia mtu asiogope. Kwa kweli mimi kunipata kwa haraka haraka, labda nikitoa hizo namba zangu za simu ndo najua hapo mtu ananipata chap. Unaona, namba zangu ni 0768 41 0215, na kwenye mtandao wa Instagram ataandika hapo Big Dope 68 ananipata. Alafu YouTube bado sijafungua. Ni hivyo tu.
Mwisho kabisa unalipi la waombe sasa, ni waalike, waonyeshe wewe ni mtu wa namna gani na mnawezaje kufanya kazi. Unahitaji nini zaidi kwao?
Kuhitaji kitu kwao ni naomba tu waniinue, wanishike mkono. Jamani, kama kuna mtu amesikia au ameona kwamba mimi ninaweza, asisite kunishika mkono. Naombeni jamani, naombeni, naombeni, na mkinishika mkono mimi sitaangusha. Maana siku hizi usanii ni biashara, na ninajua tutafanya kazi wote, tutafarijika na tutapata hela wote. Naombeni mnishike mkono kwa chochote kile ambacho mnacho.
Haya, pamoja na kumshika mkono kwenye sanaa, pia ni mfanyabiashara mama ntilie hapa kwenye hichi kibanda ambacho bado hana uhakika ya kesho mgambo hawatokuja kumuondoa. Mtaji wako hapa ni shilingi ngapi? Mtu akishindwa kukushika mkono huko anaweza pia akakushika mkono kwenye hii biashara.
Mtaji wangu mani hapa hivi mimi ni shilingi 40,000 tu ndugu yangu. Yani hapa yani tunafanya tu ile tupate hata bukubuku za kusambaza kwenye vimchezo mchezo kule, ili familia na yenyewe kule nyumbani silale njaa. Sio kwamba tunapigania hela nyingi kivile. Ni mtaji wa 40,000, tukipata hiyo bukubuku tunaizungusha kwenye mchezo. Ukisikia tu simu imelia ngwalala ngwalala, mama yako anaumwa huku, unakitoa tu kile, maisha yanaenda, unasaidia wazazi, maisha yaende.
Haya, pia kwa yeyote ambaye anaweza akagusa kwenye biashara anayofanya, unaweza ukawasiliana naye kwa namba ambazo ameshazitoa hapo. Ni msichana, ni binti ambaye ameamua kutafuta fedha kwa njia halali, akiamini kwamba kuna siku kupitia fedha hizi za kujichangachanga ataenda studio, atarekodi, atatoka, lakini bado imekuwa mtihani mzito. Dope, tukutakie kila laheri. One day yes, una kitu utafika mbali.
Hamna noma. Sana tu. Mimi sinajikubali, yani najikubali kinyama. Yani mimi natoboa. Yani kama huu mwaka ukiisha, njoo mwaka mwingine utaniona kwenye runinga msela wangu.
Ni swala la muda tu.
Ni swala la muda tu.
Haya, imeisha.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.